Kiathirire.
Wito wa vijana kujiunga pamoja katika vikundi ili kupata zabuni za serikali umetolewa eneo bunge la Embu Kaskazini na mbunge wa eneo hilo. Mbunge Gk Ruku amewataka vijana kushiriki shule za ufundi ili wapate ujuzi wa kutosha katika sekta ya ufundi. Gk Ruku alikutana na vijana katika makao makuu ya pesa za ustawishaji wa eneo bunge hilo, eneo la Siakago katika eneo bunge hilo. Vile vile Ruku amewataka vijana kuwa mstari wa kwanza kujinufaisha na kandarasi za serikali ili wafaidi kiuchumi.
Leo tumekuwa na mkutano ya watu ambao wako na ujuzi ya kujenga vyombo na nyumba tofauti tofauti, mason, carpenters, welders na wale ambao wako na technical skills kutoka hii eneo yetu ya Mbeere North, ili tuweze kujadiliana vile tutatengeneza vikundi katika sublocation zetu za Mbeere North ili tuweze kupatiana kazi kulingana na hizi vikundi. Mwito wa serikali ya rais wetu William Samoei Ruto ni kwamba wananchi wale wako chini pale chini, na kimombo bottom of the pyramid, wahusishwe katika project ya kimaendeleo ama mipango ya maendeleo katika eneo yetu yote ya Kenya.
Ruku amewahakikishia vijana hatua tofauti za serikali ya Kenya Kwanza pale serikali inanuia kutoa zabuni kwa vijana walio kwenye vikundi mbalimbali, akiondoa dhana ya hapo awali pale zabuni zilikabidhiwa watu binafsi.
Na tumekubaliana vizuri ya kwamba kila sublocation itaenda ijitengeneze kikundi ya mafundi ili tukianza kupatiana ile kazi ya kujenga madarasa ya junior secondary schools, hiyo vikundi ndio watafanya hiyo kazi. Na pia katika renovation ya mashule yetu hapa Mbeere North, yale vikundi pale sublocation, zile primary schools na secondary schools ziko kwa ile sublocation, ndio tutatoa mafundi wale ambao wako na ujuzi kutengeneza ama kujenga, kufanya renovation na kujenga madarasa mapya katika yale mashule yetu.
Wasichana pia wamepewa changamoto ya kujitokeza kimasomaso na kumiliki kazi za ufundi ili wapate nafasi sawa na wanaume kiuchumi.
Mimi naitwa Roda Igo Kireri. Mimi ni mama, nina watoto na nina bwana. Na niliingia katika hii field ya skills nikiwa msichana mdogo 18 years. Nilisomea secondary kwanza for 3 years, nikarudi nikajoin DTW College ikishikana na NITA. That time ilikuwa DIT, and nikatrain kama mechanic. So mi nilikuwa nishapata hiyo desire nikiwa shule, na ninafanya kazi ya kuongelesha wasichana wakubali kujoin hizi courses kwa sababu hizi courses sio za wanaume peke yao.
Tutengeneze vikundi ili zile pesa zinatoka kwa serikali za kusaidia maendeleo ya constituency yetu tuweze pia nasi kufaidika.
Na hiyo ndio imenileta hapa kwa sababu mheshimiwa wetu ako na roho ya kusaidia wasichana wetu. Anataka wasichana watoke kwa nyumba waende wafundishwe hizi courses, na ndio ndiposa zile kazi zinapeanwa na serikali, zile zinapeanwa kwa constituency yake aweze kuwapatia pia nao wafanye.
Tunasema ya kwamba katika Public Procurement and Asset Disposal Act Article 108 inaitwa Community Participation Method kama procurement method, ambayo sisi kama Mbeere North tumeamua hiyo ndiyo ile ambayo tutatumia kupitia zile projects za CDF ambazo tutaimplement hapa kwetu.
Viongozi wameashiria kuwa mfumo mpya wa kutoa zabuni za serikali utaonyesha uwazi wakati wa kueneza nafasi za ajira kwa vijana.